Ninamwita Mheshimiwa Venant Daud Protas.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kunipa nafasi hii kuwa miongoni mwa watu ambao watachangia bajeti kuu ya serikali iliyowasilishwa na Waziri wa Fedha. Kwanza nianze kuipongeza serikali, nimpongeze waziri na naibu waziri kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Kwa muda mchache ameleta bajeti yenye matumaini makubwa kwa wananchi, kwa sababu wananchi wetu walikuwa na kero kubwa sana juu ya maendeleo yao, lakini sasa hata kodi zetu ambazo tunakwenda kuzilipa zitaleta tija kwa wananchi wetu. Wananchi walitaka hatima ya maboma ambayo wanayaanzisha yaweze kukamilika, lakini kwenye bajeti hii imejipambanua wazi kabisa kuwa maboma yetu yatakwenda kukamilika na watu wataanza kupata huduma. Hongereni sana serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania wanahitaji kulipa kodi, lakini wanahitaji kulipa kodi waione kodi yao inafanya kazi. Leo tumeleta mpango wa kufuta baadhi ya kodi na kuongeza baadhi ya kodi, lakini inahitajika elimu iongezeke zaidi. Kwa mfano, tunaishukuru serikali kwa kupunguza tozo au faini ambayo ilikuwa inatozwa kwa watu wa bodaboda. Bodaboda wanashukuru sana, lakini tumekuwa tukipokea simu, hasa mimi kutoka jimboni, wanasema mmetupunguzia faini lakini mmeongeza fedha kwenye mafuta. Lakini ukiangalia uhalisia, fedha kwenye mafuta haijaongezwa, ni utaratibu wa kawaida ambao ulikuwa tangu zamani, lakini wananchi wanaona mafuta yamepanda zaidi kwa kipindi hiki kifupi, basi wanajua fedha sasa serikali imepunguza faini, imeenda kuongeza kodi kwenye mafuta. Mimi niiombe serikali, tunapokuwa tunafanya hivi vitu, basi tuongeze na wigo wa kutoa elimu. Kwa mfano, watu wa mamlaka inayohusika na upandishaji wa bei za mafuta, basi wanapokuja kupandisha au kushusha, wanatakiwa watoe taarifa kwa wananchi ili waweze kujua tumeongeza kwa sababu gani au tumepunguza kwa sababu gani, ili tuweze kupunguza haya mengine ambayo wananchi wanashindwa kuelewa. Lakini mimi niipongeze kwa kupunguza faini kutoka 30,000 mpaka shilingi 10,000. Mmewasaidia sana bodaboda. Na Mheshimiwa Waziri ulisema hapa unahitaji bodaboda wasiwe ndio chanzo cha mapato ya serikali. Unahitaji polisi wafanye kuwaelimisha bodaboda ili wasiwe miongoni wa wavunja sheria. Mimi nikupongeze sana, maana polisi walibadilika kuwa mungu watu. Sisi kwetu kule bodaboda ndio ambulance ya kupeleka wagonjwa. Ili mgonjwa aweze kukaa vizuri kwenye pikipiki lazima ubebe na mtu mwingine wa kumshikilia. Ukikutana na polisi anawaza tu yeye kutoza faini. Sasa ilibadilika kuwa ni kero kwa wananchi wetu. Kwa hiyo kwa kuipunguza hii imetusaidia sana. Na mimi niombe na nimuombe waziri wa mambo ya ndani, polisi wetu watusaidie sana kuwapa watu elimu. Unajua kuna mazingira mengine hayahitaji hata faini. Unaweza kukutana na mtu amevunja taa kwa bahati mbaya, wakati huo huo umekutana naye anakuambia gari lako bovu. Ukimwambia nimevunja sasa hivi, anakuambia hamna, leta tukupige faini. Wakati kilikuwa ni kitendo cha kuweza tu kumwambia changamoto hii, nenda kwa irekebishe. Hilo litatusaidia sana na itatupunguzia malalamiko kwa watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nirudi kwa madiwani. Niipongeze serikali kwa kulibeba jukumu hili ambalo lilikuwa ni kero kwa madiwani wetu. Madiwani, kero kubwa ilikuwa ni kupata ile stahiki yao kwa wakati. Hilo sasa serikali mtakwenda kulifanya kwa utimilifu, kwa uhakika mkubwa, kwa sababu serikali ikipanga jambo lake na likiingizwa kwenye budget basi haiwezi kukwama. Lakini madiwani walikuwa hawahitaji kulipwa ile pesa kwa wakati tu, bali walikuwa wanaomba waongezewe posho. Kiukweli sisi wenyewe tunajua tukirudi kule majimboni tunakuwaga sisi wenyewe ni madiwani. Wananchi wote wanakuwa wakiwa na matatizo, basi kabla hawajaenda sehemu yoyote kwanza wanamkimbilia diwani, wanamkimbilia mbunge, wanakimbilia sehemu zingine. Mimi niiombe serikali, kwa kuwa tulibeba hili jukumu, basi tuone namna gani ya kuwasaidia hawa madiwani. Lakini tumepata changamoto nyingine. Kuna mwongozo ulikuja kule, kuna madiwani wamekuwa wakikatwa posho zao, Leo tunakwenda kulalamika kwa kumkata diwani shilingi 100,000, shilingi 120,000, eti kwa sababu anakaa makao makuu ya kata, ya makao makuu ya halmashauri. Hiyo imeleta changamoto sana. Majukumu ya diwani ni yale yale, ni sawasawa na mbunge anayetoka Kongwa, anayetoka Bahi, ukamkata usimlipe per diem. Hiyo sasa si sawa, kwa sababu wale madiwani wanaposafiri kwenda pale wamebeba dhamana ya wananchi wao kutoka kwenye kata. Kwa hiyo mimi niombe serikali tuangalie madiwani. Madiwani wana majukumu makubwa sana kama tulivyo sisi. Tunapokwenda kuwapunguzia posho zao, kwanza posho ni ndogo, unaenda kupigana naye kwa shilingi 100,000, anafanya kazi kubwa, anapitisha mapato yote ambayo yanatekelezwa katika halmashauri. Kwa hiyo mimi niombe serikali tusaidie hili na hiyo litoe mwongozo, kwa sababu wamekuwa wakigombana na wakurugenzi, wakurugenzi wanasimamia sheria, inakuwa imeleta tabu. Kwa hiyo mimi niombe serikali iweze kutusaidia katika hili. Jambo lingine kuhusu tozo za simu. Serikali imekuja na nia njema sana katika kukusanya kodi kwa kupitia simu zetu, lakini niiombe serikali, tumekuwa tukifanya miamala tunalipa mara mbili mbili. Leo ukitaka kutuma milioni 1, kwanza wewe unayetuma unakatwa shilingi 4,000. Yaani unatuma kwa mtu akapate hela wanakatwa 4,000. Akifika tena yule mtu kabla hajaitoa anakatwa 8,000. Sasa serikali, kama mnataka kuitoza vizuri hii kodi, wale makampuni tunahitaji waendelee kusurvive katika ufanyaji wa biashara. Basi kama inakatwa ile ya kutumia iwe ya serikali, ile nyingine ndio hiyo makato ya kampuni na wale wengine watoa huduma, kwa sababu unakuta milioni kuituma na kuitoa zaidi ya shilingi 12,000. Serikali inaweza kupata haifiki hata 3,000. Sasa zingine zote zinapotelea hewani hewani. Kwa hiyo niiombe serikali, tumekuja na mpango mzuri, lakini kuna sehemu kuna leakage, hasa hizi mitandao ya simu imekuwa kero, kwa sababu wanaongeza tu, yani makato yamekuwa tu yanaongezwa kiaina aina tu, hata ieleweki. Leo wanakwambia kufikia 5,599, ikifika tu na kamili ile wameongeza tena 300 zaidi ya ile kitu kilichokuwa. Kwa hiyo mimi niombe serikali iangalie na hili swala, na ndio maana tulikuja hapa kwenye uchangiaji wa sekta wa mawasiliano, tulisema tuimarishe shirika letu la TTCL. Haya yote hayatokuwepo. Lile shirika ni la serikali 100%. Haya makampuni mengine yako kibiashara, na hii itakuwa tukiimarisha shirika letu litaweza kutusaidia hata tozo zenyewe za makato yakapungua, watu wakapiga simu vizuri, serikali ikapata kingine, ikapata fedha zake vizuri bila hata kulalamika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe serikali kwa kuwa imekuja na mpango huu mzuri, tuangalie na sehemu za poliki haya matatizo yanayotokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Venant Daud Protas kwa mchango mzuri.